Wazalendo! Tunarudia. ACT Wazalendo! Shusha tanga, safari, safari, mimi na Zanzibar, Zanzibar na mimi. Asanteni. Ndugu mwenyekiti wa chama chetu taifa, ambaye pia ni makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar na rais wetu mtarajiwa mwaka 2025, ndugu Othman Masoud Othman, ndugu Ismail Jussa Ladhu, makamu mwenyekiti wa chama chetu kwa upande wa Zanzibar, mwenyekiti wa chama mkoa wa Wete, ndugu katibu wa habari, uenezi na mawasiliano ya umma, mama mpendwa Mama Zainab Kombo, wajumbe wa kamati kuu na halmashauri kuu ya chama chetu, ndugu wenye viti na makatibu wa mikoa, ndugu wabunge na wawakilishi na madiwani, ndugu viongozi wa chama ngazi ya mkoa, jimbo, matawi, wanachama wenzangu, salamu alaikum. Ndugu viongozi na wanachama, leo ni tarehe 1 mwezi wa 10 2024. Leo ni siku ya sita ambayo mwenyekiti na makamu wake wapo Pemba kwa ajili ya shughuli rasmi ya kuimarishaji wa chama chetu. Lakini pia leo ni siku ya nne kwa mkoa wa nne katika mfululizo wa mwendelezo wa mikutano hii ya hadhara ya Bandika Bandua. Leo tunakamilisha mzunguko huu wa awamu ya pili. Tunakumbuka kwamba siku ya tarehe 27 mwezi wa 7, takriban miezi miwili iliyopita, mwenyekiti akiambatana na makamu wake walifanya ziara kama hii katika awamu ya kwanza, na leo tunamaliza awamu ya pili. Naomba makofi mengi kabisa kwa mwenyekiti na makamu wake. Kwa sababu ni siku ya mwisho ya mzunguko huu wa awamu ya pili, kwa niaba ya sekretarieti ya chama taifa, naomba nitumie fursa hii kwanza kwa kuwashukuru na kuwapongeza viongozi wote wa chama waliopo Pemba kwa kazi kubwa na nzuri waliofanya maandalizi ya ziara hii ambazo zimefana sana. Lakini pili, kwa niaba ya sekretariat naomba tuwashukuru wanachama ambao mmejitokeza na ambao hamkuwahi kujitokeza katika mikutano hii. Lakini pongezi maalum na ya kipekee kwa niaba ya sekretariat, tunataka sote kwa pamoja tumpongezeni mwenyekiti na makamu wake kwa namna ya kipekee anavyoendelea kukijenga chama chetu na kukiimarisha chama chetu na anavyoendelea kuutayarisha umma wa Zanzibari kuelekea uchaguzi wa 2025 ambao hapana shaka yoyote tukijaliwa 2025 Othman Masoud Othman ndiye atakayekuwa rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Ndugu wanachama, leo kama tulivyoeleza ni tarehe 1 mwezi wa 10. Tukijaliwa mwezi wa 10 mwakani tutaingia, Mwenyezi Mungu akituweka hai, na inshallah tumuombe atuweke hai, tuje tushuhudie uapishwaji wa ndugu Othman kuingia katika madaraka ya nchi hii kama rais wa 9 wa nchi yetu. Madhumuni makubwa ya ziara hizi, kwa sababu kampeni bado, hii ni bashraf, hii ni bashraf, kampeni bado, tunajiandaa tu kuelekea 2025. Kishindo yenyewe ndio hichi. Sasa ni takriban bado mwaka mmoja, mwezi wa 10 24 mpaka mwezi wa 10 25, ni mwaka ambao siku ya siku cha mchana kuliwa mwiko. Madhumuni makubwa ya shughuli hii ya Bandika Bandua ni katika kukumbushana. Ni lazima tukumbushane na ni wajibu tukumbushane, tusije tukasahau.
Tusipokumbushana tutasahau, na tukisahau itakuwa ni rahisi sana kutoka katika mstari. Tukisahau itakuwa ni rahisi sana hawa mabora tumbo hawa. Mabora tumbo mnawajua? Maana wao wako tayari chochote kitokee, lakini ili mradi matumbo yao yashibe. Hawa wanaitwa BT, yani bora tumbo. Hilo ni jina rasmi lao, eh? Mabora tumbo. Mkitaja sema tu bora tumbo, kiufupi chake. Sasa lazima tukumbushane, kwa sababu sasa hivi karata pekee walionayo ni kutughilibu, ni kutuweka na njaa, na roho zikishakaa na njaa ni rahisi sana kughilibika, si ndivyo? Kwa hiyo mikutano hii viongozi wetu wa ngazi mbalimbali tutakuwa tukiifanya, tukiendelea kuifanya kwa ajili ya kukumbushana. Na ajenda yetu kubwa au ajenda zetu kubwa, tutakumbushana juu ya dhamira ya ACT Wazalendo tulionayo kwa nchi yetu. Ni lazima kila mmoja aweze kufahamu nini dhamira yetu. Tusipofahamu dhamira yetu, ni rahisi sana kughilibika kwa ving'amuzi, ni rahisi sana kughilibika kwa viteshet na tukatoka katika mstari. Ni rahisi sana kughilibika kwa ajira feki na tukatoka katika mstari. Kwa hiyo lazima tukumbushane juu ya dhamira ya ACT Wazalendo, ambayo dhamira kuu ya ACT Wazalendo ni kutekeleza kwa vitendo yale yaliyokuwemo katika mapinduzi ya 64. Na dhamira kubwa ya mapinduzi ya 64 ni kuwa na Zanzibar moja, Zanzibar mpya, Zanzibar moja yenye mamlaka. Hilo ndio dhamira kubwa. Lakini ya pili, katika kukumbushana, lazima tukumbushane wajibu wetu wa Zanzibari katika kufikia azma hiyo. Ili tufikie katika azma hiyo, ni lazima kila mmoja awe na wajibu utakaopelekea. Lazima tuwe na wajibu wa kuunganisha nguvu, kwa sababu bila Wazanzibari kuunganisha nguvu zetu kamwe hatutoweza kufika katika azma yetu. Ni lazima Wazanzibari wa Unguja na Wapemba, wa kusini na wa kaskazini, lazima sasa tuungane katika wajibu wetu kuhakikisha kwamba tunafikia katika azma yetu. Pili, chombo tunachosafiria ACT Wazalendo ni lazima tukipe nguvu, ni lazima tukipe uimara, ili hatimaye ACT Wazalendo itufikishe katika bandari salama, bandari ya Zanzibar moja, Zanzibar mpya, Zanzibar moja yenye mamlaka kamili. Lakini jambo la tatu, ili tufikie katika azma yetu, ni lazima tuhakikishe kwamba kuanzia sasa tunaendelea kupigania mageuzi ya msingi ambayo yatatupatia chaguzi zilizo huru na za haki. Na katika hili basi, nawaomba sana wapongezeni viongozi wetu kwa kazi kubwa na nzuri wanaoifanya katika kufikia azma hiyo. Lakini jambo la tatu ambalo ni muhimu kukumbushana, ni lazima tukumbushane mapito tuliyoyapita katika chaguzi zote zilizopita. Lakini zaidi tukumbushane mapito tuliyoyapita katika uchaguzi wa mwaka 2020. Hususan mtakumbuka kwamba uchaguzi wa mwaka 2020 maji yaliingia maziwani, mambo yalipitiliza, maji yalizidi unga na mambo yakawa ni shaghala baghala. Kwa sababu kama ikiwa hatukukumbushana jambo hili, na hakika wengi wetu tutasahau yaliyotutokea, na leo itakuwa ni rahisi mtu kukujengea kimaskani, kukuletea king'amuzi, ukadhani kwamba huyo ni mtu sahihi. Atasahau kwamba ni uchaguzi wa mwaka 2020 ndio uliowafanya watu wote walioko Chwale maeneo mengine wakahama wakakimbilia Makani Kojani. Kweli si kweli? Walifanya hivyo kwa kutaka nini? Kwa kutaka ulua wa ubunge na uwakilishi. Wakawahamisha watu katika majumba yao, wakayahajiri majumba yao, watu wakakimbilia Makani. Lakini wale wale leo waja kwa lugha tamu, waja kwa lugha laini, eti mwarudishe wawe wabunge na wawakilishi. Walituibia wakatupora, lakini hawa hawa ni wale ambao waliosababisha ndani ya jimbo hili watu kupigwa risasi na kuuliwa ndani ya jimbo hili. Msisahau, Kangagani na maeneo mengine watu waliuliwa siku moja kabla ya uchaguzi. Lakini hawa hawa leo wanakuja kwa lugha ile ile kwamba wao ni bora, mwarudishe, watawaletea maendeleo. Hakuna yaguju. Lazima hawa kuanzia leo tuendelee kukumbushana kwamba walitutenda, nao lazima 2025 tuwatende zaidi ya walivyotutenda. Lakini la mwisho katika kukumbushana, ni lazima tukumbushane juu ya utapeli wa Chama cha Mapinduzi kwa ujumla yake. Tukumbuke kwamba walituahidi kwamba eti wataifungua Pemba, wataleta neema, lakini watakao kuwa na jawabu ya hili ni nyie wananchi. Je, CCM ndani ya miaka 4 wameifungua Pemba au wamezidi kuizindika Pemba? Yahe, hawa watu hawa watapeli sana. Jana baada ya kuona maji yanawajalia, jana eti wanakuja na meli, watakashusha meli la kontena. Nchi nzima, serikali nzima ikahamanika kuja kushuhudia eti uteremshaji wa makontena. Tukasema haya kwa makontena atakateremshwa wapi? Walikuja na kijimeli, sijui chaitwa Malindi, sijui meli gani, wakateremsha kontena mbili. Ndio juzi mimi kule wapi niliwaambia hawa jamaa kumbe washamba kweli kweli hawa. Hawa jamaa washamba kweli kweli hawa. Haya, ingalikuja Saint Maria hapa, meli lenye mita zaidi ya 200 ingalikuwaje nchi? Wanakuja na kiboti pale, wanakuja hangaika hangaika eti wateresha kontena. Hawa jamaa wa shamba, na kama wao si wa shamba watatufanya sisi wa shamba. Sisi si wa shamba, kaeni na ushamba wenu. Tukijaliwa Pemba itafunguliwa na ndugu Othman Masoud Othman mwaka 2025. Hamuna chochote mlichokiweza na mtakachokiweza kwa muda huu uliobakia. Tuacheni, ondokeni, aje chuma cha pua ndugu Othman Masoud Othman aifungue Pemba na aifungue Zanzibar. Kila mwananchi kwa kweli aseme alhamdulillah, sasa tunafaidi matunda ya mapinduzi ya mwaka.